Na ndugu zetu wa SportPesa, mkurugenzi wa utawala na udhibiti ndugu Abbas Tarimba na mkurugenzi wangu mashindano ya TFF. Jambo kubwa ni ujio wa Sevilla. Tuna mechi tarehe 23. Tulipopata taarifa za ujio wa Sevilla kutoka kwa ndugu zetu wa SportPesa, wao walikuwa na maoni ya kutaka kuwe kuna mechi ya Simba na Yanga ili kupata mshindi ambaye atacheza na Sevilla. Hiyo ndio ilikuwa wazo lao kubwa la kwanza, na kwa sababu ni timu ambazo wao wana sponsor, waliona ni muhimu kupata mshindi baina yao ili aweze kucheza na Sevilla. Kuna ugumu mkubwa wa kuwa na hiyo mechi kwa sababu ratiba ilikuwa imebana na tunapaswa kumaliza msimu wa ligi kuu ya Tanzania kabla ya mwezi Juni kuanza, kwa maana ya mwezi Mei. Na changamoto nyingine ilikuwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imequalify kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo naamini itaongelewa kesho. Kwa hiyo tuliona kwamba ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa maana ya mechi ya Sevilla sisi kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukaona ni kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukawa tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaifanya tusikose ujio wa klabu kubwa kama hiyo, lakini ni kriteria ambazo tunaweza tukazitumia sisi kama wasimamizi wa mpira wa miguu kupata mtu mbali kama kriteria, lakini kikubwa tukasema ujio wa Sevilla umetokana na SportPesa. Kwa hiyo ni vyema mashindano ya SportPesa yakabaki kuwa kinaweza kuelezeka. Kwa maana ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hivi karibuni ni kwamba hiyo tutangaze rasmi kwamba mechi ya tarehe 23 ambayo itahusisha timu ya Sevilla, timu ya Tanzania ambayo itacheza mechi hiyo ni Simba. Nyie ndugu zetu waandishi wa habari, ni jambo la kutembea kifua mbele na kutangaza ili tuwe ndugu yangu mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa SportPesa, naamini sasa tunaweza kuanza mambo yote ambayo yatafanya tuwe na mechi iliyoandaliwa. Kucheza mechi ambayo ya ushindani, ni mechi ya ushindani wenzetu wanakuja kwamba, na ndio maana wanakuja na kikosi cha kwanza, kwa maana waandishi wa habari za michezo wanajua na kumaanisha kikosi cha kwanza cha timu kuja. Ni tofauti na Bonanza ambao ungeweza kuleta veteran ya watu wengine. Sasa unapounganisha hizi timu mbili, maana yake inaondoa maana ya ule ushindani na kuwa ni kama bonanza fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakati tunashauriana tuliona litakuwa halina impact kwa maana ya mechi yenyewe. Kwa hiyo inatakiwa klabu ambayo ina ushindani wa moja kwa moja ndio iweze ikacheze na Sevilla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilifikiwa. Sasa tunakuwa tunajifunza kila wakati na tunajifunza kwa maana ya sisi waandaaji pamoja na waandishi wa habari wenyewe. Ni juzi tu tulikuwa tuna mashindano haya makubwa ya Afrika, naona waandishi wa habari wa nyumbani wamejifunza jinsi ambavyo unatakiwa kufanya kazi yako kwenye maeneo gani ambayo wewe unaruhusiwa kufika kama mwandishi wa habari. Kwa nafikiri itakuwa ni kazi rahisi zaidi kuliko huko nyuma, kwa sababu tayari nyie mmeshajifunza, lakini vile vile na kwa maana ya wasimamizi wa mpira wa miguu TFF na wenyewe tumejifunza vya kutosha jinsi ya kufanya kazi na waandishi wa habari. Kwa naamini tutaendelea nalo hilo. La pili ni kuhusu issue za mechi yenyewe, kujiandaa na mambo mengineyo. Kwanza nikiri hapa, tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na SportPesa. Tulikuwa hatujui ni nani atacheza na Sevilla, lakini kwa maana ya mechi tayari tulikuwa tumeshakubaliana na ndio maana tulitangaza Dodoma kama mnakumbuka. Kwa hiyo maana ya vikao ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na tukio ambalo ni kubwa na bora kulingana na hadhi ya mechi yenyewe itakapokuwa. Kwa upande wetu TFF tunaendelea na hayo maandalizi ya ndani na itapofikia nafasi ya kutangaza sasa mambo mengine tutatangaza, lakini niwahakikishie tu kwamba tutakuwa na tukio ambalo ni bora ambalo limeandaliwa.